Napasua kila agano lililofanyika kwenye tumbo, ninaondoa, ninavunja, ninabomoa, ninateketeza kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Napasua kila agano lililofanyika kwenye tumbo, naondoa, ninavunja, nabomoa, nateketeza kuanzia sasa, Kwa jina la Yesu.
Uchawi wa tumbo, magonjwa ya tumbo, laana za tumbo, ninabomoa, mizimu ya tumbo ninaipasua.
Uchawi wa tumbo, magonjwa ya tumbo, laana za tumbo, ninabomoa, mizimu ya tumbo ninaipasua.
Anza kupasua, pasua, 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 kila falme, kila falme, kila miungu yote, kila mikataba yote katika tumbo lako. Wakati endelea kuvunja kuanzia sasa, piga, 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 vunja, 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 vunja. Sema kabisa leo ninapasua tumbo la kuzimu, ninavunja kabisa, ninaharibu kabisa kila sheria iliyowekwa kwenye tumbo, kila sheria iliyowekwa kwenye tumbo ninatamka sasa, chochote, kila agano lililofanyika kwenye tumbo lako ninavunja hilo agano, ninapasua hilo agano, linavunjika hilo agano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yesu ni Mungu mwaminifu hai. Ninavunja, ninavunja, ninavunja kila agano la tumbo kwa uchawi wa tumbo, mizimu inayotembea na tumbo kwenye ukoo, vunja, vunja, vunja tumbo la ukoo, lipasue tumbo la ukoo hilo, lipasue tumbo la ukoo, lipasue kabisa, chana, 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 ondoa kila uharibifu. Ewe joka, ewe joka, piga hilo joka kwenye tumbo lake, piga hilo joka kwenye tumbo lake, piga hilo joka kwenye tumbo lake, piga hilo joka kwenye tumbo lake. Nasema piga, nasema piga, sambaratisha kabisa, haribu kabisa, vunja kabisa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema na wakomboa, na wakomboa watoto wangu toka kwenye tumbo, kwenye tumbo la uharibifu, kwenye tumbo la magonjwa, ninawatoa kwenye tumbo, kila tumbo la magonjwa, tumbo la uharibifu linaondoka sasa, linatoka sasa. Tumbo la kuzimu, pasua tumbo la kuzimu, nasema vunja hilo tumbo la kuzimu, haribu hilo tumbo la kuzimu, seta hilo tumbo la kuzimu, liendelea kulipasua, endelea kuliharibu, endelea kulichoma kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichowekwa kwenye tumbo lako, chochote kilichowekwa kwenye tumbo lako, chochote kilichotegwa kwenye tumbo lako, pasua kabisa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wengine wana matumbo ya kaburi, tumbo la kaburi. Wengine akishika mimba, mimba inaharibika, watoto wanafia tumboni. Nasema wakati tumbo lako litakuwa tumbo la mauti, tumbo lako litakuwa tumbo la kaburi. Pasua kabisa hilo tumbo la kaburi, tumbo la mauti lipasue kabisa. Endelea kuteketeza wakati, endelea kuteketeza wakati, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yesu ni moto lao, Yesu ni moto lao. Endelea kuteketeza, endelea kuteketeza. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Pasua hilo tumbo, pasua hilo tumbo, pasua hilo tumbo, pasua hilo tumbo kuanzia sasa. Kataa kabisa, hautaongozwa na tumbo, hautatawaliwa na tumbo, hautaongozwa na tumbo, hautatawaliwa na tumbo. Kataa kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa, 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 kataa hiyo nguvu ambayo inatawala. Ukitaka kufungwa unapata vidonda vya tumbo. Kataa vidonda vya tumbo, kataa maumivu ya tumbo. Nasema wakati, nasema wakati, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu ni moto lao, Yesu ni moto lao. Vunja kabisa, haribu kabisa, seta kabisa, bomoa kabisa kila maashera yao, kila mamiungu yao, kila tumbo la uharibifu lazima livunjike, lazima livunjike, lazima liondoke, lazima liondoke, lazima livunjike. Linavunja kuanzia sasa. Yesu anayetawala, Yesu anayetenda, Yesu anayeonekana. Wewe ni moto lao, wewe ni moto lao, wewe ni moto lao, wewe ni moto lao, wewe ni moto lao. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Pasua, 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 pasua. Kuna watu naona wapasue tumbo la kuzimu. Sema napasua leo, ninapasua leo. Hata tumbo langu halitatawaliwa na kuzimu, tumbo langu halitatawaliwa na njaa, tumbo langu halitatawaliwa na hali yoyote ya udhaifu. Linakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni wakati wako wa kipekee, ni wakati wako wa baraka, ni wakati wako wa mema. Vunja kabisa kila maagano ya tumbo kuanzia sasa, kuanzia sasa, hata tangu tumboni mwa mama yako, jitenge kabisa, jitenge kabisa na kila tumbo la uharibifu, chochote, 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 madawa yao teketeza kwenye tumbo, madawa yao, maagano yao, chochote ulicholishwa, chochote ulicholishwa, chochote ulicholishwa, ninatamka sasa katika ulimwengu wa roho, lazima tumbo lako lifunguliwe, lazima tumbo lako lifunguliwe. Yesu ni moto lao, Yesu ni moto lao. Wakati, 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 komboa, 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 komboa tumbo lako, komboa tumbo lako. Ndio, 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 ndio. Kila maagano yaliyofanyika, kila mikataba iliyofanyika, ninatamka sasa kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, pasua, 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 seta, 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 bomoa, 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 piga, piga, piga joka la tumbo.
Tumbo, piga hilo joka la tumbo, piga joka la tumbo hilo, lipige, piga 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 piga, seta seta seta, bomoa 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 bomoa, haribu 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 haribu, piga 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 piga, pasua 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 pasua, vunja vunja vunja, chana chana chana, hilo joka la tumbo, joka hilo lililomeza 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 lililomeza. Pasua, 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 pasua. Teketeza, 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 teketeza. Teketeza, teketeza, teketeza. Ni wakati wako wa ushindi. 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 Endelea kupasua, pasua kabisa. Kila tumbo la uharibifu, endelea kuipasua. Endelea kupasua kateo. Tamka kwa jina la Yesu, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake. Chochote ulicholishwa, chochote ulichowekewa kwenye tumbo lako, ninapasua, ninapasua. Washa moto, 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 washa moto. Toa, toa, toa hayo majini kwenye tumbo lako, toa hayo majini kwenye tumbo lako. Majini Subiani, jini Makata, jini Maimuna, jini Makata, jini Subiani, jini Maimuna, jini toka kwenye tumbo, ondoka kwenye tumbo, ng'oka kwenye tumbo, ng'oka kwenye tumbo, ng'oka sasa, achia sasa kwa jina la Yesu, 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 achia sasa kwa jina la Yesu. Ninatamka, ninatamka, ninatamka chochote kilichowekwa, chochote kilichopandikizwa, chochote kilichowekwa kwenye mwili wake, kilichowekwa kwenye tumbo, chochote kwenye tumbo, vunja kuanzia sasa, teketeza, teketeza. Sema chochote nilicholishwa, haijalishi ulilishwa kwenye ndoto, ulilishwa mahali popote, sema nakiondoa kwenye tumbo, naondoa hiyo sumu kwenye tumbo, ninaondoa hiyo sumu kwenye tumbo, ninaondoa uharibifu kwenye tumbo, ninaondoa sasa, ninaondoa sasa, ninaondoa sasa, ninaondoa sasa. Ni wakati wako ushindi, ni wakati wako wa kibali, ni wakati wako wa mema. Ninavunja kabisa kila maagano ya tumbo uliolishwa, uliowekewa, uchawi, pasua uchawi wa tumbo, piga uchawi wa tumbo, pasua uchawi wa tumbo, pasua, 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 pasua kila uchawi wa tumbo, piga, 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 piga. Andika ukombozi wa sheria ya tumbo. Tunaendelea na maombi na kongamano la amri na mamlaka ya Yesu Kristo. Lakini leo tutaangalia vile ambavyo sheria ya tumbo inaweza kutesa au kukamata maisha ya mtu na kuharibu future yake au malengo ya maisha yake. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Sema ukombozi wa sheria ya tumbo.
Ukombozi wa sheria ya tumbo.
Sijasikia sauti. Sema ukombozi wa sheria ya tumbo.
Ukombozi wa sheria ya tumbo.
Yesu kabla hajaanza jambo lolote lile,
Ndio.
jambo la kwanza
Ndio.
baada ya Yesu kubarikiwa akiwa mtoto mdogo, jambo la pili tunamwona Yesu alibatizwa.
Ndio. Ndio. Amen.
Baada ya Yesu kubatizwa, kilichofuata kabla Yesu hajafanya jambo lolote lile, tunamwona Yesu alipanda mlimani akaomba, akafunga na kuomba siku 40.
Ndio. Ndio. Amen.
Sema amen.
Amina.
Maana yake ni nini? Kabla ya huduma, Yesu alishughulikia tumbo.
Ndio. Amen.
Hebu rudia nilichosema.
Kabla ya huduma Yesu alishughulikia tumbo.
Rudia tena.
Kabla ya huduma Yesu alishughulikia tumbo.
Yesu alishughulikia nini? Tumbo.
Tumbo.
Baada ya Yesu kulishughulikia na kuliweza tumbo, ndipo alipoanza kusema Roho ya Bwana i juu yangu, sasa nimetiwa mafuta kuhubiri Injili, kuponya wagonjwa, kufanya vipofu kuona.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Lakini hapo alishashughulikia tumbo, vifungo vya tumbo.
Amina.
Amen.
Wewe ni shahidi.
Ndio.
Wewe ni
shahidi.
Hakuna mtu anaweza kumpiga ngumi mwenzake mpaka ameshiba.
Ndio. Amen.
Hakuna mtu anaweza kutukana mpaka ameshiba.
Ndio. Amen.
Hakuna uovu wowote wa mwanadamu unaweza kufanyika isipokuwa mwanadamu akiwa ameshiba.
Ndio. Ndio. Amina.
Maana yake ni nini?
Ndio.
Maana yake ni kwamba
Ndio. Ndio.
tumbo limebeba uovu wote wa mwanadamu.
Ndio. Amina.
Hujasema amina hapo.
Amen.
Na ndio maana Mkristo asiyependa kufunga na kuomba ameshakufa kiroho.
Ndio. Amen.
Hata kama anaimba, hata kama anaomba, hata kama anaenda kanisani, hata kama anatoa sadaka, ashakufa kiroho.
Ndio. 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 Ndio.
Mkristo asiyeweza kufunga.
Amen.
Leo hii watu wenye matatizo ya vidonda vya tumbo hawahesabiki.
Amina.
Vidonda vya nini?
Vya tumbo.
Hawahesabiki.
Ndio.
Ni wengi.
Amen.
Naweza kuthubutu kusema magonjwa yanayotesa watu ni mawili: pressure na vidonda vya tumbo.
Ndio. Ndio. Amen.
Ni kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu shetani anajua utakapopata nguvu ya kufunga
Ndio.
umemshinda.
Amen.
Umemshinda.
Amina.
Umemshinda.
Amen.
Hakuna ukombozi bila kufunga na kuomba.
Amen. Amina.
Ukombozi uko kwa njia ya kufunga.
Amen.
Halo?
Amen.
Yesu alipofunga siku 40, tunaona shetani alimfuata akamwambia, kwa nini ujitese namna hii?
Ndio.
Geuza jiwe liwe nini? Mkate.
Mkate.
Ule.
Ndio.
Yesu alisema neno moja, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yesu mwenyewe kabla ya kuchagua mitume 12 alikuwa mlimani kuomba na kufunga.
Ndio. Ndio. Amen.
Biblia inasema usiku kucha. Ukisoma kitabu kile cha Luka sura ya 6 mstari wa 12, utaona pale ya kwamba alifunga usiku kucha ndipo akachagua mitume 12.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Haleluya. Na watu wengi wanasema Yesu anawezaje kuwa Mungu aliyezaliwa na mwanamke au aliyezaliwa na mwanadamu?
Amen.
Jibu ni rahisi sana. Jibu ni rahisi sana. Mungu huyu aliona ni vema yeye mwenyewe aingie kwenye tumbo la mwanamke kumuokoa mwanadamu.
Ndio. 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 Amen.
Halo?
Amen.
Hii dunia ina wanaume na nani?
Na wanawake.
Eh?
Na wanawake.
Lakini dunia nzima, uwe mwanamke uwe mwanaume, ulizaliwa na mwanamke.
Ndio. Ndio. Amen.
Ulizaliwa
Na mwanamke.
yani watu wote duniani, awawe mapacha, walizaliwa na mwanamke.
Ndio. Amina.
Yesu naye akaona apite njia hiyo hiyo ili atukomboe.
Ndio. Amen. Amina.
Nisomee kitabu cha Wagalatia sura ya 4. Wagalatia sura ya 4, tuanze ule mstari wa 3 hadi ule mstari wa 5. Nisome.
Wagalatia sura ya 4, ninasoma mstari wa 3 hadi wa 5, na ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndio.
Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia.
Ehe. Ehe.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke,
Ndio. Ambaye alizaliwa na mwanamke. Endelea.
amezaliwa chini ya sheria.
Yesu naye alikuwa amezaliwa chini ya sheria kama wanadamu walivyozaliwa chini ya sheria.
Amen.
Endelea.
Kusudi awakomboe hao walio chini ya sheria.
Kusudi Yesu awakomboe waliokuwa chini ya sheria.
Amen.
Ndio maana kichwa cha somo cha leo kinasema ukombozi wa sheria ya tumbo.
Amen.
Yesu akakuokoa chini ya sheria ya tumbo. Malizia.
Ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu ambao walipewa uchawi, wengine tangu tumboni.
Amen.
Halo? So hivyo tu. Uje kuona mtoto anazaliwa hana jicho moja, mwingine hana sikio moja. Halo?
Amen.
Au labda mtoto anazaliwa ana mguu mmoja au ni mlemavu.
Ndio. Amen.
Lakini sio hivyo tu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kuna aina mbalimbali ya watoto wanaozaliwa wa namna tofauti tofauti, lakini wote wametoka kwenye tumbo.
Amina.
Halo?
Amen.
Tumbo ndio chanzo cha uzima.
Amen.
Au tumbo ndio chanzo cha uharibifu.
Amina.
Rudia nilichosema.
Tumbo ndio chanzo cha uzima. Au tumbo ndio chanzo cha uharibifu.
Tumbo linaweza likawa chanzo cha wewe kupokea uzima.
Ndio.
Au tumbo linaweza likawa ndio chanzo cha wewe kupata au kupokea uharibifu.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Nguvu ya shetani ni tumbo. Nguvu ya shetani ni tumbo na si vinginevyo.
Amina. Amen.
Ukiliharibu tumbo, ukakataa tumbo lisikutawale, umemshinda shetani.
Amen.
Tumbo lina sheria. Kitu gani kinakukumbusha kwamba hujanywa chai?
Tumbo.
Kitu gani kinakuambia kwamba wewe una njaa?
Tumbo.
Ukiangalia nyoka kama nyoka, nguvu yake ni tumbo.
Ndio. Amina.
Yeye huwa anameza.
Ndio.
Akishameza basi.
Amen.
Nyoka atafuni, lakini yeye anameza. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Nyoka ni tofauti na mwanadamu. Kwa sababu nyoka yeye anameza, mwanadamu yeye anatafuna, ndo anameza.
Amen. Ndio.
Nyoka hatafuni, yeye anameza.
Amen.
Hebu nisomee Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 pale.
Bwana Yesu Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Amen.
Angalia neno linasema kwa tumbo utakwenda.
Amina.
Shetani anakwenda kwa tumbo.
Amen.
Kwenda maana yake ni kuishi. Nguvu ya shetani ni tumbo na si vinginevyo.
Amina. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Usipokuwa na tabia ya kufunga na kuomba, kufunga na kuomba, kufunga na kuomba, usipokuwa na hiyo tabia, tumbo litakuweza.
Amina.
Ndio kisukari kinatokea huko huko, pressure inatokea huko huko, magonjwa ya namna zote yanatokea huko huko. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Leo nataka tupasue tumbo la uharibifu kwenye maisha yako.
Amen.
Leo nataka tuvunje kila tumbo la uharibifu katika maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kila agano lilofanyika kwenye tumbo lako lazima livunjike kwa jina la Yesu.
Amina.
Halo.
Amen.
Umewahi kusikia kuna kauli inasema watoto wa dawa? Umewahi kusikia hilo neno?
Ndiyo. Amen.
Umewahi kusikia hilo neno?
Amina.
Wangapi wamewahi kusikia?
Amen.
Watoto wa
dawa.
Waliwekewa mbegu ya kimajini, dawa za waganga wa kienyeji ili apate mimba na akazaa mtoto.
Ndiyo.
Na huyo mtoto akaitwa mtoto wa dawa.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sasa ni lazima ukomboe watoto wako.
ndiyo, Amen.
Ukomboe maisha yako.
ndiyo Amina.
Kwa kushughulikia tumbo.
Amen.
Ukishughulikia tumbo maana yake umeshughulikia kiini.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Ndio maana tumbo ndo kitu pekee ambacho kina kitu kinaitwa kitovu.
Ndiyo.
Hata mtoto huwa anatumia kitovu anapokula.
Amina.
Na kitovu hichi ni kinatoka kwenye tumbo au kwenye utumbo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Unapotaka kushinda, unapotaka kuwa na nguvu za rohoni, unapotaka kushinda malango ya kuzimu, lazima ushughulikie tumbo.
ndiyo, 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 Amen.
Na njia mojawapo ya kushughulikia tumbo ni kufunga.
Amina.
Leo unasema
ndiyo,
mtu yeyote ambaye hajawahi kufunga siku tatu kavu, bado hajawa hai kiroho.
ndiyo ndiyo, Amina.
Hawezi kuwa hai kiroho.
Amen.
Lazima uwe ni mtu ambaye umeshawahi kufunga zaidi ya siku tatu.
ndiyo, ndiyo, Amen.
Au siku tatu.
Amina.
Kavu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Ninathubutu kusema mambo makubwa mawili ambayo yamebeba ukombozi mkubwa wa mtu, ni kufunga na kubatizwa.
ndiyo, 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 Amina.
Na hakuna kitu ambacho mizimu inachukia.
Ndiyo.
Yaani ukisikia mizimu inachukia, mizimu inachukia ubatizo.
ndiyo, Amina.
Ndio maana watu wengi ni Wakristo, lakini ukimwambia habari ya ubatizo anasikia kichefuchefu, hataki kabisa.
ndiyo,
Lakini jambo la pili, mizimu inachukia au haiwezi kukaa, na haiwezi kuvumilia, mtu anapofunga.
ndiyo, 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 Amen.
Unapokuwa umefunga, mizimu inakosa nguvu.
ndiyo, Amina.
Kwa sababu mizimu ni chakula.
Amina.
Rudia nilichosema.
Mizimu ni chakula.
Mizimu ni chakula.
Amina.
Ndio maana hata wale wanaotambika, watu wanaotambika au wanaozindika, iwe kwenye kaburi iwe mahali popote, wanapofanya mazindiko au kutambika, wanamwaga pombe, wanachinja, wanatupa nyama pale.
ndiyo, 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 ndiyo,
Mizimu inahitaji chakula.
Amina.
Mvua inyeshi, wanaenda kwenye mti.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Wanatupa kuku.
Ndiyo.
Na baadaye wanakuta ile kuku haipo kwenye mti.
Amen.
Mvua inaanza kunyesha, wanasema wanashukuru mizimu imesikia.
Ndiyo.
Mizimu imesikiaje? Kwa sababu imekula kuku.
Amen.
Wewe kama ameni yako sio kubwa, ujue ni mizimu inatesa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana Yesu alikuwa hana urafiki na mtu asiyefunga na kuomba.
Amina.
Tunaona Yesu alikuwa na urafiki na watu waliofunga na kufanya nini?
Na kuomba.
Ndio maana hata Yesu wakati anaomba, wakati Yesu anaomba, mavazi yake na mwili wake ukametameta.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunaona utukufu wa Yesu ulishuka.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Kilichotokea ni nini? Musa na Eliya Musa na Eliya wakashuka.
Amen.
Wakaanza kuomba pamoja na Yesu.
Ndiyo. Amen.
Musa na nani?
Na Eliya.
Kwa nini Musa na Eliya? Musa alifunga siku 40.
Ndiyo.
Eliya alifunga siku 40.
Amina.
Yesu akaona hawa ndo saizi yangu.
Amen.
Naweza nikaomba nao.
Amina.
Sio kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Sio kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Wangapi wanataka kuwa rafiki na Yesu?
Amina.
Muulize mwenzako, unafunga? Sema amen.
Amen.
Mimi sijawahi kufunga siku 40.
Ndiyo.
Lakini siku moja Yesu akinipa kibali, nitafunga siku 40.
Ndiyo. Amen.
Akinipa kibali.
Amina.
Hata kama macho tu ndo yatabaki.
Ndiyo.
Hata kama macho tu ndo yatabaki na mifupa, lakini nafika siku 40.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ukitaka kujua una afya au una afya.
Ndiyo.
Mimi nashangaa watu wanajitesa sana. Eti anataka kujua una afya, anakimbia hapa hadi Usa ndo na afya. Unanyanyua vitu vizito eti ndo afya. Ndo afya hiyo. Unapiga push up 100 ndo afya hiyo. Unataka kujua afya yako? Funga siku 7 kavu. Ukitoka mzima huna haja ya kwenda hospitali.
Amen.
Wewe umeshajitibu kabisa.
Amina.
Nakwambia umeshajitibu kabisa.
Amen.
Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kufunga na kuomba kunaangamiza na kunatowesha sheria ya tumbo.
Ndiyo. Amen.
Sheria ya tumbo ni sheria ya kuzimu.
Amina.
Ndio maana tumbo linaitwa kuzimu.
Ndiyo. Amen.
Halo? Kuzimu ni tumbo.
Amen.
Ukijitenga na tumbo, unajitenga na kuzimu.
Ndiyo. Amina.
Narudia tena. Ukijitenga na tumbo, umejitenga na kuzimu.
Amina.
Ukipatana na tumbo, umepatana na kuzimu.
Amen.
Ukilichukia tumbo, umechukia kuzimu.
Amen.
Ukilipenda tumbo, ukilipenda tumbo, umependa kuzimu.
Amina.
Halo. Halo.